Toka toka, uende. Toka toka, kwenda zako.
Nisamehe mume wangu.
Kwenda huko.
Mume wangu nisamehe mume wangu.
Pumbavu. Nikusamee kitu gani? Uendeko, uendeko kwenu, uendeko. Muone kwanza.
Nitaenda wapi mume wangu sasa hivi? Nitaenda wapi mimi mume wangu?
Sitaki nikuone, shika miguu yake na uondoke. Ye.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Wewe una miaka mingapi sasa hivi hujazaiko? Nakwambia unaondoka. Shika na bega yako.
Mume wangu, naomba unisikilize.
Haya. Utoke.
Sio kama mimi napenda kuto kupata mtoto, ni mipango ya Mungu mume wangu.
Hey. Mipango ya Mungu hiyo vipi? Tangu nimekupata kuna miaka mingapi? Nakuuliza wewe, tangu nimekupata kuna miaka mingapi sasa hivi?
Huu mwaka wa 16 sasa.
Sasa mwaka 16 nilizalia hata mtoto mmoja, hebu niambie. Unakaa tu unakulako na shibako tu, unajazako choo tu ndani ya unizalia hata mtoto mmoja. Uondokeko.
Mume wangu, sio kama mimi napenda hii hali ya kutokuitwa mama.
Nimesema uondokeko.
Hata mimi pia napenda kuitwa mama, ila Mungu bado hajanibariki mume wangu.
Nishakwambia sikutaki.
Mume wangu, naomba vute subira, nitapata tu mtoto.
Subira. Utampata mtoto. Huko nje mimi nishampata na mtoto mmoja. Lakini huko ndani hata unizali vipi?
Ina maana mume wangu umeamua kunichiti, umetoka nje ya ndoa, umezaa mtoto mwingine.
Ndio nikwambie kwamba mimi sio mgumba, wewe ndio mgumba. Mimi sio mgumba. Mimi mbegu zimo.
Mume wangu umenisaliti kisa siwezi kupata mtoto. Lakini ni mipango ya Mungu mume wangu.
Nendako. Nimekwambia nendako.
Yaani unanichiti mimi, unanichiti.
Nishakwambia nendako.
Ina maana umezaa nje ya ndoa.
Ndio maana yake.
Wewe mzee Kingono unaona sasa unataka kunivuruga. Hapa siwezi kuondoka nikaacha nyumba, nikaacha gari, nikaacha kila kitu.
Nitakuvuruga kweli. Wewe.
Hapa nina jasho yangu mimi, siwezi kuondoka. Usinione dhaifu.
Nisema hivyo utake usitake utaondokeko. Ye, wewe bebe nao.
Siwezi kuondoka nakwambia. Hapa hawezi kugawana mtoto mwingine mali wakati mimi ndo nimetafuta kwa jasho langu. Mimi nimehangaika naye, tumeweza kulala chini mume wangu, kumbuka.
Sasa kwa nini unizalie mtoto sasa? Kwa nini usinizalie kama mtoto?
Lakini mume wangu, kuna sehemu nimeelekezwa na yule rafiki yangu Mama Amina.
Uelekezwe nini?
Ameniambia kuna mtaalamu anaweza kunisaidia nikapata mtoto. Tunaweza kwenda tukajaribu bahati yangu.
Nilijua tu. Ninyi watoto wa Kitanga nyinyi mna ushirikina sana. Na nipelekako kwenye ushirikina sasa. Huko na kunipelekako kwenye ushirikina.
Hapana mume wangu, sio ushirikina. Naweza nikaenda nikajaliwa mtoto. Tuna tukajaribu, anaweza akanisaidia.
Wewe utampatako wapi mtoto wewe?
Nakuomba mume wangu.
Mgumba ni mgumba tu, utampatako wapi mtoto?
Nakuomba mume wangu twende. Anaweza tukapata mtoto, anaweza akanisaidia mume wangu. Ngoja niweke vitu ndani twende. Hii ni mara ya mwisho mume wangu, naomba unipe nafasi ya mwisho. Usiniache.
Haya, sasa fanya haraka kaweke hivyo vitu. Lakini wewe utai mfamasiana, mgumba ni mgumba tu. Hata kuna mtaalamu sasa hivi kweli kumpatako mtoto. Utampatako wapi? Haya, twende tukaone sasa. Twendeko sasa na wewe, mbona chele wako? Si twendeko?
Twende mume wangu.
Una uhakika kweli utampata yako mtoto?
Hata Mama Amina ana miaka 6 kwenye ndoa yake kupata mtoto, lakini alivyoenda kwa huyo babu amepata mtoto, tena amepata mapacha.
Amempata yako. Basi twende tukajaribuko.
Mume wangu, nakuomba usinikatie tamaa. Usiniache kwa ajili ya kutopata mtoto. Sawa mume wangu?
Basi nisamee bure, sawa?
Sawa mume wangu, nakupenda sana.
Maana mimi nashangaa, mimi huko niliko sasa nina katoto nje, lakini nashangaa wewe hata kunizalia katoto hata kamoja shida.
Naomba
Nimekupata kwa sasa ni miaka 15 sasa, hujanizalia kama mtoto bado. Ndio maana nikugombeze. Haya, tujage sasa.
twende mume wangu, nakushukuru kwa kunielewa baba.
Twende. Lakini una uhakika kweli wewe mganga anaweza kukufanyia kitu kampata yako mtoto kweli?
Mume wangu, nisikilize mimi, tumehangaika kwa waganga wengi bila mafanikio, lakini huyu mzee wa Sumbawanga nimesikia ni kiboko. Kabla hujafika nasikia matatizo yako yote anajua na kuyatatua.
Basi twendeko.
Twende mume wangu, tujage lulu.
Twendeko. Yeah. Haki ya Mungu. Kumbe inawezekana kumbe kupata mtoto. Kama kweli una uhakika huyo mtaalamu unaweza tukampatako mtoto, twendeko.
Twende mume wangu, tunaweza tukafanikiwa, Mungu ni mkubwa.
Lakini wataalamu wa hivyo walikuwaga zamani, lakini kwa sasa ilikuwa tunampata kwa mtaalamu wa hivyo kweli. Maana hapa tusidanganyane, sawa? Una uhakika, lakini kwa waganga wa zamani ndio na uhakika kwamba unaweza kukufanyia yako kitu ukapata kwa mtoto.
Sawa mume wangu. Ndio.
Lakini waganga sasa hivi kweli wanaweza kukufanyia kitu ukaja kumpata kwa mtoto kweli?
Mume wangu, mimi nina imani. Nina imani kabisa sababu Mama Amina hata yeye pia alikuwa anahangaika sana kwa miaka mingi, lakini amepata mtoto. Nina imani hata mimi naweza nikafanikiwa nikaitwa mama.
Ni kweli mume wangu.
Kwa nini usiende kwenye maombi? Labda kwenye maombi pengine uwezekana ukapata kwa mtoto, labda ukaenda hata kwenye maombi Arusha pale kwa Chotevi, labda akakuombea maombi kwa nabii mkuu pale, akakuombea maombi, unaweza ukapata kwa mtoto.
Natamani kwenda huko kwa nabii kuombewa maombi, lakini hata nauli ya kwenda huko kwa nabii sina. Lakini ningefika pale kwa mganga nitapeleka tu hata kuku.
Nauli sina kupata na kupati yako.
Mume wangu, hali ya maisha yenyewe unayaona hapa. Hata umeme kuweka unatushinda. Bora mganga akitaka kuku tunaweza tukampelekea jogoo, lakini kwa John David mpaka Arusha nauli tutapata wapi?
Ah, twendeko basi. Unakotaka wewe twendeko kwenye ushirikina, twendeko.
Twende mume wangu.
Ya bebe nango. Twendeko sasa. Wapi sasa?
Mizimu ije kutoka kaskazini, mashariki, mashariki, kusini, magharibi, pande zote kuu za dunia. Naomba mizimu mnisaidie, kilinge changu kipate kufurahi, kilinge changu kipate kunemeka, kilinge changu kinataka mahitaji mengi sana kutoka kwa binadamu. Naomba mizimu.
Twende mume wangu,
Ninachokitaka mimi ni uhakika tu basi.
Mume wangu, sio na wasiwasi.
Ninachokitaka mimi ni uhakika. Kama huyo mganga na uhakika kwamba tunaweza kumpatako mtoto kwa mbinu kwa kutumia mganga, basi sio mbaya. Haina shida, lakini wewe unaonekanako kabisa wewe ni tasa, huwezi kuzaa hapo.
Mume wangu, usinikatie tamaa, usiseme mimi ni tasa.
Umeona bwana?
Hata mimi pia na uchungu wa kuitwa mama. Unavyoniita tasa mimi sifurahi kabisa.
Basi ndio hivyo sasa, tuendeko. Huyo mganga mbona muamini ni wapi sasa?
Aliniambia ni maeneo haya haya.
Haya, tuendeko sasa. Kwa sababu nini nakuonea huruma wewe? Ndio hivyo sasa ni tasa. Lakini ukimpata yako mganga mwenzo anaweza kukupatia yako mtoto, sio mbaya. Mimi niko tayari kwa gharama yoyote ile.
Usiniite tasa mume wangu, tumeshafika kwa mganga.
Karibuni, nimewaona, karibuni sana,
Unamsikia huyo?
Hiyo ndio sauti ya mganga.
Ndio huyo.
Hatuendeko sasa. Tangulieko.
karibuni sana mzimuni.
Watoto wa Tanga washirikina. Ya kwako ya tuendeko.
Mume wangu njoo. Babu.
Kwa mganga kupiga kodi.
Hivyo hivyo, karibuni kabisa, nishawaona.
Tumeshakaribia yako.
Tuvue viatu huko nje. Mzimuni wingi na viatu bwana.
Asante babu.
Inaonekana kwa mganga wa kweli.
Mama kaa kushoto kwangu, baba kaa kulia kwangu.
Okay. Okay. Haya basi kwa haraka haraka jitambulishako.
Babu, nimekuja nina matatizo.
Ndio,
Babu, naomba unisaidie mpaka kufika hapa. Mume wangu anataka kunipa talaka kwa sababu sina uwezo wa kubeba mimba.
Oh no.
Kwa sababu sizai. Naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie.
Labda mimi nimweke sawa, umesikia?
ndio,
Ni hivi. Huyu ni mke wangu. Unaona bwana? Tangu nilipomuoa kuna miaka 15. Unaona bwana?
ndio,
Sasa amesemaje? Kutokana na matatizo yake aliyokuwa nayo, anasema kuna mganga anaweza akafanya yako mambo kama hayo akapata yako mtoto. Unaona bwana?
ndio.
Nikamwambia kweli mganga yupo? Akasema yupo. Anaweza kasababisha tukapata yako mtoto. Je, mganga unaweza ukampatia yako mtoto?
Natamani kuitwa mama. Naomba unisaidie.
Hilo swala linawezekana. Mtoto anapatikana hapa ndani ya mzimu, ila kuna masharti.
Nitashukuru.
Haya, kama hivi sasa.
Natakiwa mzee uniletee ushuzi wa mbuzi.
Sasa mtoto mbuzi naupata yako wapi?
Ndio masharti yalikuwepo mzee wangu, nisikilize, sijamaliza. Uniletee mafua Ya paka dume.
Jamani.
Ushuzi wangu wa mbuzi.
Sasa ushuzi wa mbuzi na hayo mafua ya paka dume nitayapatako wapi jamani?
Mungu, katafute tupate mtoto, katafute.
Sasa wewe ushuzi wa mbuzi na hayo mafua si ya paka dume si paka shume.
Ndio.
Wewe unaweza kuyapata?
Ndio maana nakwambia wewe inabidi ulete hapa kilingeni ili mke wako aweze kupata ujauzito.
Sasa mimi sikwambia siwezi kuyapata yako, nitayapata yako wapi? Je, wewe mganga unaweza kuyapata yako kwa bei yoyote? Mimi nitakupa kwa bei yoyote kama utayapata yako ushuzi wa mtu wapata ushuzi wa mbuzi. Patako wapi?
Ni ngumu sana mganga kupata huo ushuzi wa nanili. Tunakuomba mganga utugee sharti jingine ambalo litaweza kunisaidia nipate mtoto. Natamani kuitwa mama babangu, naomba unisaidie.
Sasa nisikilize. Sharti la pili na la mwisho. Inatakiwa mke wako abaki hapa kwa siku ya leo. Kuna dawa za usiku wa manane. Wewe utakuja asubuhi kumfuata mkeo.
Mume wangu, nipo tayari kulala kwa mganga, wewe nenda tu, nipo tayari kulala.
We.
Tayari. Kubali mume wangu, sharti rahisi sana ili tupate mtoto.
Rahisi. Wewe nimekupatia kwa shida wewe mke wangu, nimekupatia kwa shida sana. Watu wamekula mapilau. Wewe ni kuachako hapa kwa mganga, kwa dawa za usiku. Akwambia ni yako nani nani?
Mganga.
Yeah.
Una uhakika nitapata mtoto nikilala hapa?
Ndio maana yake nina uhakika na kitu ninachotoka kukifanya.
Wewe huyu hamna chochote, hamna cha mganga wala nini, twendeko.
Mume wangu mimi siondoke.
Nimekwambia twendeko.
Sasa mkeo atapataje watoto?
Unataka kunitafuni yako mke wangu, si ndio? Au unataka kunitafuni yako mke wangu?
Siwezi kurudi nyumbani mpaka nipate mtoto mume wangu. Siwezi kurudi.
Nimesema tuendeko.
Mume wangu nilale hapa
Nyanyuka tuendeko, nyanyuka tuendeko, tuendeko.
Mume wangu.
We mama, niachie langu alamli basi.
Mganga gani umekuwa malaya hivi?
Tatizo Waswahili wanaogopa sana dawa za usiku.
Dawa za usiku. Nikuachie mke wangu. Umpe dawa za usiku afu umtafune yako.
Mume wangu nenda kwa mganga, naweza nikapata mtoto siku moja tu.
We, atakutafunako. Tuendeko.